Ambazo mnafanya kama kuensure kwamba mambo mengi mumeilluminate na mumeileta publicly. Jambo ambalo tungeweza kucondemn ni ile mambo ambayo wanahabari wanafanya kazi yao kuhakikisha kwamba mambo ambayo yanafanyika katika ndani ya machama hizi. Mkijaribu kufanya kazi yenu, tumeona mkiingiliwa mara kadhaa na hilo jambo si zuri. Jambo hilo la vyama vya kisiasa. Unajua lengo kubwa la vyama vya kisiasa huwa ni kuchukua uongozi, yani winning an election. Hiyo ndo primary goal ya vyama vya kisiasa. Na iwapo wametimiza hilo la kushinda uchaguzi, kisha wengi wao huwa wanaenda na wanasahau mambo ambayo yanastahili kufanyika ndani ya vyama hivi. Kwa mfano, iwapo umeshinda uchaguzi, unaingia na ule joto wa kuwa kiongozi, na kwa hivyo baada ya muda kidogo unasahau lile ambalo ulistahili kufanya kama kiongozi. Shida ni viongozi ambao tunayo humu nchini ni wale ambao unatafuta kitu ambacho hukielewi. Maana ukienda mbali na malengo na matakwa ya yale ambayo wewe mwenyewe uliwaagiza watu wako, kisha tunakuwa tumepotea kabisa. Kwa hivyo wengi wetu ambao tunatafuta viti hivi hatuelewi kazi ile iko humu ndani, maana tunaingia na joto mwingi, tulilipa pesa fulani, kama jinsi mwenzangu aliongolea pesa ya ticket. Unalipa ticket, umefanya campaign, kwanza wanakuambia uende ufanye campaign kwa muda kidogo, utumie kama milioni kadhaa, kisha waone ile strength yako mahali ipo, kisha ndi hapo sasa wakuja wakuuzie the ticket. So unapata ni changamoto, unapata we are not running our political parties based on ideologies, na unapata hapo ndipo tunapotea. Na pia unapata viongozi, ukiingia ndani ya ile system ya vyama vya kisiasa, wewe ni kiongozi mdogo, umeingia, tuseme umechaguliwa kwa ile term ya kwanza, unaingia unapata kuna system ambazo ziko pale katika vyama hivi vya kisiasa. Unaambiwa sasa, kwa sababu wewe ni mgeni, wewe ni mchanga, wewe hata kama wewe ni mzee, wewe bado ni mgeni. Kwa hivyo unaenda unapata kuna yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya vyama hivi vya kisiasa, na unaambiwa huku ili uendelee na ili upate hewa nafuu katika chama hii, kisha inakuhitaji ufanye hili na hili na hili. Naye anaenda anaangalia for political survival, ukijaribu kuangalia itabidi umejialign na mambo yale yako kwa kile chama, na ndio maana wakileta mswada wowote katika either bunge la kitaifa ama wards zetu, county assemblies, unapata wanapiga kura kulingana na vyama vya kisiasa, si kulingana na ile ideology ya mtu binafsi. Maana tunaweza kuwa kwa chama moja lakini tuna fikra tofauti, lakini ikifikia kile kiwango cha mswada wowote, watu wanapiga kura kulingana na vyama. Hiyo inakwambia ya kwamba kuna ile system ambayo iko kwa chama. Iwapo wewe ni mtu mzuri ama wewe ni mtu mbaya ama uko na ideology zako kivyako, inamaanisha lazima ufuate mambo haya, system ambayo iko kwa chama hicho. Kwa hivyo nakubaliana na wenzangu hapa kwamba tumeenda mbali na kuwahudumia wananchi, ila tunafuata strategies zenye ziko kwa chama, na chama hizi mingi zinaendeleza biashara zao kule ndani, ila hawafanyi ile ambacho wanastahili kuwafanyia wananchi.
Na mimi ningeuliza je,